Ndugu waandishi wa habari, mimi kwa majina naitwa Boniface William Mwakabanje, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Tunduma. Niwashukuru waandishi wa habari kwa ujio wenu. Nimewaiteni hapa ili niwe na mambo machache ya kuzungumza yanayohusiana na chama chetu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwanza, kikubwa ambacho nataka kuzungumza na nyinyi ndugu waandishi wa habari leo ni kuhusiana na maamuzi ambayo chama chetu kamati kuu kimewafanya kuhusiana na wabunge ambao kimewafutia wanachama ndani ya chama chetu. Nimeona nilizungumze hili kwa sababu limeleta taswira pana kwenye nchi yetu kwamba Chadema ilipofikia sasa kimekuwa chama cha kufukuzana ndani ya chama, kimekumbwa na matatizo ambayo chama kinakoelekea sio kuzuri. Lakini na mimi kama mwenyekiti wa chama nikaona niwe na la kuzungumza juu ya hili, na niseme tu wazi kwamba naunga mkono maamuzi ya kamati kuu, kwamba kamati kuu maamuzi iliyoyatoa ya kuwafutia wanachama hasa wabunge wanne kati ya wale ambao walikuwa na tuhuma ndani ya chama yalikuwa ni maamuzi sahihi. Lakini naomba niweke wazi hili kwamba kwanza Watanzania wanapaswa kufahamu kwamba kati ya hawa wabunge waliofutiwa wanachama na chama cha Chadema ni wabunge ambao Chadema ilikuwa inathamini sana ubunge wao na ilikuwa inawaheshimu na ilikuwa inawahitaji. Na ndio maana Chadema kujua umuhimu wa hawa wabunge, ndio chama pekee kati ya vyama vilivyopo Tanzania ndio chama kilichotoa dhamana hawa kupata ubunge. Sasa yanapojitokeza mambo kama haya ambayo hawa wabunge wameyafanya, chama kwa hapa walipokuwa wamefikia hawa wabunge kilikuwa hakina njia nyingine zaidi ya kuwafutia ubunge, hata kama walikuwa ni watu muhimu ndani ya chama chetu. Na naomba nikiri wazi hasa kwa mbunge ambaye namfahamu vizuri kati ya hawa wabunge ambao wamefutiwa ubunge na chama cha Chadema, Mheshimiwa Ernest Silinde. Silinde ni mbunge ninayemfahamu, ni mbunge ambaye naweza nikakiri wazi kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni muhimu kwetu, tulikuwa tunatambua nafasi yake ya ubunge. Ni mtu ambaye hata mpaka saizi anaondoka kwenye chama, sio kwamba hatuna hasara ya yeye kuondoka, lakini kwa hapa alipokuwa amefikia Silinde niliyekuwa namfahamu, kulikuwa hakuna namna ya kuendelea naye kuwepo ndani ya chama, alikuwa anatakiwa aondoke tu, kwa sababu Silinde nimemsikia akisema yeye kwamba ameenda kuhudhuria vikao vya bunge kinyume na makubaliano na chama kilichomdhamini kwamba wasiende, wajitazamie kwa siku 14 wakapime, kwa sababu ya tatizo ambalo liko duniani kote na hata kwenye nchi yetu ya Tanzania la ugonjwa wa corona. Lakini yeye amesema kwamba aliamua kuhudhuria vikao vya bunge kwa sababu alikuwa anawawakilisha wananchi wa jimbo lake la Momba waliomtuma bungeni. Jambo hili mimi niliona yuko sahihi. Yawezekana kweli hakukubaliana na mapendekezo ya chama, na chama alipokuwa anahudhuria vikao vya bunge hakikuchukua maamuzi yoyote zaidi ya wabunge waliokuwa wanahudhuria vile vikao vya bunge. Lakini Silinde akiwa anahudhuria vikao vya bunge kinyume na makubaliano na chama, ametoka kwenye vyombo vya habari akitoa kauli ambazo zinaonyesha anakikejeli chama. Silinde nimemsikia akisema kupata nafasi za kuwa kiongozi ni wananchi wanakupa nafasi za uongozi kupitia chama chochote cha siasa ambacho umeamua kugombea. Akafananisha vyama vya siasa na usafiri wa mabasi wa kwenda Dar es Salaam. Akasema sawa na mtu unapotoka mikoani kwenda Dar es Salaam unaweza ukapanda basi lolote kwenda Dar es Salaam, maadamu tu ufike Dar es Salaam. Sasa nikawaza kwamba je, unapopanda basi kwenda Dar es Salaam haijalishi umepanda basi gani, kwani ukiingia kwenye basi abiria mlioko mule wote mnakuwa madereva? Kwa sababu pamoja na kupanda basi kwamba linaenda Dar es Salaam, dereva anakuwa mmoja, kwa ukubali kwamba huyo dereva anayeendesha basi kwa wakati huo ndio kiongozi wa hilo basi. Sasa Hauwezi ukazungumza kwamba ni kupanda basi lolote unalifananisha basi na chama cha siasa ambacho kimekupa dhamana ya wewe kuwa mbunge. Kauli zile hazikuwa sawa kwa mbunge wetu David Silinde. Ndiyo maana sasa ukiona adhabu ya chama ilichokitoa, kati ya wale wabunge waliohudhuria vikao na kwenda kwenye vyombo vya habari kukikejeli chama na kukisema vibaya chama, ndio waliokuwa wamefutiwa ubunge. Wale ambao walihudhuria tu vikao vya bunge hawakukikejeli chama, hawakwenda kwenye vyombo vya habari, waliandikiwa barua za kujieleza kwa nini wamefanya hayo walioyafanya, ili wajieleze kwenye chama. Lakini Silinde anatokea tena kwenye vyombo vya habari anasema maamuzi ya chama kilichotoa cha kuwafutia wao ubunge ni maamuzi ya kitoto. Mheshimiwa Mwenyekiti Mbowe ajitathmini, ameshindwa kuendesha chama, ajiuzuru. Kauli ambazo kwa sisi tunaomfahamu Silinde, ambao tumeanza naye kufanya kazi huku kwetu, ni wazi tukatambua kwamba sio Silinde yule tuliyekuwa tunamfahamu. Kiko kitu nyuma yake kinachompelekea kusema hayo anayoyasema. Na niseme wazi, wengi wanasema kwamba Chadema hapa ilipofikia chama kinaenda kufa, chama kinaenda kuisha, kwa sababu maamuzi kinayotoa cha kufuta ubunge wa bunge wake sio maamuzi sahihi. Na mimi nataka kusema yawezekana Chadema ikafa. Afadhali Chadema ife kulikoni ukabeba watu wengi ukajua ni wanachama wako wakati sio wanachama wako. Kwa pale walipofikia wakina Silinde walikuwa sio wanachama wa chama cha Chadema. Afadhali chama kife kianze na moja kitafute wanachama wake kulikoni ukabeba wimbi kubwa la watu ukajua ni wako kumbe sio wako. Lakini pia ndugu waandishi wa habari, ninachotaka mfahamu, chama pekee ambacho kilikuwa kinajua umuhimu wa kina Silinde ni Chadema. Hauwezi ukawa unasafiri kwenye maji, umepakia samaki kwenye ngarawa, umefika katikati ya ziwa, upepo ni mkali na inaonekana zile samaki ukitupa utafika salama ng'ambo, uendelee kung'ang'ania samaki. Lazima utamwaga samaki kwenye maji, na unavyozimwaga samaki sio kwamba huna hasara na hujui thamani uliyonunulia, unaijua, ila kwa sababu tu unataka kuokoa uhai wako itabidi utupe samaki, mtaji utaenda kutafuta mwingine. Na hata hapa tulipokuwa tumefikia Chadema, ilikuwa lazima wakina Silinde na wenzake muondoe kwenye chama ili chama kiwe salama. Kuendelea kuwang'ang'ania wakina Silinde ni kuua chama, hakiwezi kufika salama kinakokwenda. Lakini wengi wanasema kwa nini hawakuitwa kuhojiwa? Wanaonekana wamefutiwa wanachama bila kuitwa, na ndio malalamiko ya Silinde pia. Hili nataka niseme kwamba wengi wanasema chama kinatoa maamuzi bila kuwaita watu. Inategemeana na makosa uliyoyafanya ya kukuita. Hauwezi wewe ukawa unaamua kukitukana chama hadharani kwenye vyombo vya habari ukitegemea tu wewe utaitwa, ili kule ukiitwa uombe msamaha wakati wewe umekidhalilisha chama. Lakini miongoni mwa wabunge ambao walipewa adhabu na chama sio wakina Silinde peke yake. Mmemsikia Mheshimiwa Peter LIJUALIKALI. Yule ni mmoja wa wabunge walioandikiwa barua ya kujieleza, hakufutiwa wanachama. Sasa ili mjue kwamba chama pia kina macho, kinatazama mbali. Hawa watu kimefuatilia mienendo yao kutoka mbali. LIJUALIKALI amepewa barua ya kujieleza kwa nini amefanya yale aliyofanya. Sasa ili mjue kwamba hawa watu hawakuwa na dhamiri njema na chama chetu, ameenda kulieleza bunge, sio chama. LIJUALIKALI analieleza bunge kila anachokilalamikia chama cha Chadema, analieleza bunge. Na LIJUALIKALI ameenda mbali sana. LIJUALIKALI anasema amefungwa miezi 6 jela kwa ajili ya kukitumikia Chadema. Na haya yalipelekea LIJUALIKALI kulia bungeni. Anasema mimi nimefungwa kwa ajili ya hiki chama miezi 6. Na mimi nasema LIJUALIKALI ni kweli alifungwa. Sasa ni Chadema ilimfunga? Na kama LIJUALIKALI ana hisia zilizomfanya kulia bungeni kwa sababu Chadema inasema amefuata posho, LIJUALIKALI ninayemfahamu huko kufungwa nako kusema Chadema imekata rufaa kupitia mwanasheria Tundu Lissu. Leo hii Tundu Lissu ameshambuliwa bungeni kwenye vikao vya bunge. LIJUALIKALI sijawahi kumuona analia bungeni kama na uchungu. LIJUALIKALI anakuja kulia kwa sababu amesema umefuata posho.
Hakuona uchungu wa kumlilia Tundu Lissu ambaye ndiye alienda kusimama kumtetea kwenye kesi yake. Hapa panatufanya Watanzania twende mbali sana na hawa ndugu zetu tunaowapa dhamana za kuwa viongozi kwenye taifa letu, na hasa vijana wadogo kama wakina Silinde na kina LIJUALIKALI. Walipaswa kujua kwamba wamepata nafasi za kuwa wabunge wakiwa vijana wadogo, ambao walipaswa kutoa sura ya kwamba vijana wanafanyeje kulitetea hili taifa, wanakuwa na misimamo gani wanapoziona haki zinapotea kwenye taifa hili, ili wapelekee na wenzao kupata nafasi za uongozi. Lakini kwa hiki ambacho wanakifanya wakina Silinde na wakina LIJUALIKALI, wanaonyesha wazi kwamba vijana waache kuaminika, ambao tumesema kwenye taifa hili ni taifa la kesho, ni taifa la kesho. Sasa wanaokuwa wametangulia mbali mbele wakapewa nafasi, wanakwenda kuonyesha wazi kwamba kweli wanatetea maslahi yao, sio kutetea maslahi ya nchi. Hapa wanasababisha watu kutokuwaamini tena vijana, jambo ambalo mimi kama ni mmoja ya watu waliokuwa naamini kwamba vijana wetu wanaweza wakalitetea taifa hili na wakasimama, wakaturudisha nyuma kwamba kumbe hawa vijana hawafai kuwapa nafasi. Yako mambo muhimu yaliyopelekwa bungeni yanayohusu maslahi mapana ya taifa letu yamejadiliwa kwa mzaa mzaa tu kupitia wabunge wa Chama cha Mapinduzi. LIJUALIKALI sijamuona akilia, hajaonyesha hisia za uchungu za kulililia taifa hili kwa yale ambayo yanafanyika. Lakini ni muda mchache tu, kuna wabunge watatu wamekufa bungeni ambao LIJUALIKALI alikuwa nao bungeni wakiwa wanachangia namna ya kulisaidia nchi yetu. LIJUALIKALI hajalia. Leo hii LIJUALIKALI analia, wanasema amefuata posho. Hivi kauli ya kusema umefuata posho, na ni ukweli amefuata posho, ilikuwa na maumivu gani kuliko vitu muhimu ambavyo vinajadiliwa kwenye bunge lile? Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi nataka niseme kumekuwa na tuhuma nyingi ambazo anatuhumiwa mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe. Freeman Mbowe amekuwa anashambuliwa kwa mambo mengi sana, kwamba Freeman Mbowe chama kimemshinda kuendesha, anatumia nguvu, anatumia maamuzi ya juu. Nataka niseme kwanza, nataka nimshukuru Mungu kupitia Freeman Mbowe kwamba Freeman Mbowe, sisi kama wanachama wa chama cha Chadema tunamshukuru Mungu kutupa mtu yule, kwa sababu hiki chama cha Chadema leo tusingekuwa na mtu kama Freeman Mbowe, hiki chama kisingekuwa hapa kilipo. Msimamo wake na kipaji alichonacho cha uongozi kimekisaidia sana chama chetu kukijenga mpaka kufikia hapa tulipofikia. Lakini nataka ijulikane wazi, wanaotushambulia sana na wanaomshambulia Freeman Mbowe asilimia kubwa ni wana CCM, ndio wanaotumika na hata kuwatumia baadhi ya watu ambao walikuwa kwenye chama chetu baada ya kuhama chama ili wawe wanamshambulia Mbowe. Ndugu waandishi wa habari, hata nikitoa mfano tu wa michezo ya mpira, mimi ni mshabiki wa Manchester. Lakini timu hii Manchester tunapokutana na timu ya Barcelona, mara nyingi sisi Manchester tunafungwa na Barcelona. Lakini hakuna hata siku moja ambayo tukamwambia kocha wa Manchester awaambie Barcelona wasimchezeshe Messi ili sisi tushinde mechi. Haijawahi kutokea, kwa sababu Messi ni mchezaji wa Barcelona. Sisi kinachotakiwa kama washabiki wa Manchester na timu yetu tujipange, tunawafungeje Barcelona. Leo hii wanaotushauri tumuondoe mwenyekiti Mbowe kwenye chama cha Chadema ni CCM ambao ndio wapinzani wetu. Sikutegemea kitu cha namna hii kwamba CCM hao wanatushauri sisi tumuondoe Mbowe kwenye uwenyekiti ili wao waweze kutuzidi sisi. Kwa sababu kupitia Mheshimiwa Mbowe, niwaambie tu ndugu waandishi wa habari, ukweli CCM siasa tumewazidi mbali sana. Tumewazidi mbali sana, na ndio maana saizi wameweka mpira kwa pani, hawataki tufanye siasa kwenye taifa hili. Demokrasia imeminywa, hatufanyi siasa. Kitu ambacho kimepelekea vyama vya siasa viko gizani, havielewi, vinapanda kisiasa, vinashuka kisiasa, kwa sababu havifanyi siasa. Tulitaka demokrasia iwe sawa ili hivi vyama vya siasa vifanye siasa na vijikosoe, vinashuka vinapanda. Leo hii ukituuliza sisi kama Chadema kwamba tumepanda kisiasa au tumeshuka, huenda tunaweza tu tukatoa majibu ya uongo kwa sababu hatufanyi siasa.
Japokuwa wenzetu CCM wanafanya siasa kupitia viongozi wao wa kiserikali, sisi Chadema hatufanyi siasa. Lakini ninachotaka kukizungumza ni kwamba tuache siasa ziwe balance sehemu zote, ili vyama vyote vifanye siasa kwa uwiano sawa, ili tuvipime vyama vya siasa kwa hoja zao majukwaani. Leo hii wenzetu wamegeuza hoja za Chadema, wanajibu kupitia jeshi la polisi. Chadema tukizungumza chochote tunajibiwa na jeshi la polisi. Jeshi la polisi wamepewa kazi ambayo hawaifahamu. Wao wanatumia rungu kutujibu, wanatumia magereza, wanatumia pingu kutujibu. Hoja za kisiasa zinajibiwa kwenye majukwaa ya kisiasa. Leo hii Mbowe anatukanwa kwenye mitandao, anatukanwa matusi yoyote wanaopenda kumtukana, lakini kwa sababu Mbowe hana dola, hana watu wa kuwafuatilia watu wanaomtukana Mbowe, Mbowe anatukanwa tu. Lakini viongozi wa chama kingine wakisemwa tu, hata kusemwa jina lao, watu wanakamatwa, wanawekwa ndani, watu wako magerezani. Lakini Mbowe anachezewa tu, anachezewa na watu wa kawaida sana, anatukanwa matusi yoyote kwenye mitandao wanayojisikia kumtukana. Lakini wako viongozi kwenye taifa hili ambao hata ukitaja tu jina lake kesho unakamatwa, kwa nini ulimtaja? Wako viongozi ambayo ukiona tu picha yake ukicheka, kesho unakamatwa, kwa nini umecheka? Hii sio sawa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.